Ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena.
Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Sema amina, mwana wa mfalme Zumaridi. Apewe sifa Mungu wa Zumaridi. Tufuate tamko la Mungu la kwanza. Tukae chini ya mzabibu. Tutulie chini ya mzabibu. Tukae chini ya mzabibu. Tuweke makao chini ya mzabibu. Tusikilize sheria za Mungu chini ya mzabibu ili tuwezeshwe. Sema amina, mwana wa mfalme Zumaridi. Sema amina, mwana wa mfalme Zumaridi. Tuwezeshwe. Tuwe chini ya mzabibu. Sisi ni matawi. Tawi bila shina hawezi. Huwezi tawi bila shina kushikiliwa na shina. Hata kama utakukurukaje, hata kama ukiwa na karama ya kubinuka hapo unabinuka mpaka unashangaa watu wanakuchangalia. Bila shina hakuna utakachokiweza. Unaona? Karama inazidi kustawi kwa sababu imekaa ndani ya shina. Unaona? Karama haiwezi kustawi ikiwa imekatwa, iko ndani ya shina, itakufa. Tujifunze sana kumtii Mungu, kumsikiza Mungu, kufuata anayotuelekeza Mungu ili atuwezeshe, atupiganie, atuinue na siku ya mwisho tukasherehekee katika ufalme wake. Sawa, watumishi wa Baba, tujifunze sana kuisikiliza sauti ya Mungu, kuitii sauti ya Mungu, kukaa katika hali ya utakatifu, kufuata Mungu anayosema. Ili kusudi Mungu ajulikane katika uso wa dunia na sisi atukuze, atuinue, tukuzwe, tuwe wakubwa katika uso wa dunia. Yaani una karama ya kuona kwa macho hivi kabisa, bado unalazimika kwa roho. Una karama kabisa ya kuona hivi kwa macho unaona. Ukiwa umelala unaona. Ukiwa unatembea hivi kwa macho unaona. Ukiwa nyumbani kwako tena unaamshwa kitanda unakaa, unaona kimwili. Hebu angalia hizo karama. Ona sasa hizo karama zimo kanisani. Unaamshwa kabisa na Mungu kimwili, unaamshwa, unakaa, unaona tukio hivi kimwili, umekaa na akili zako zote unazo. Unaona tukio. Mungu anakuonyesha. Sasa angalia hizo karama ambazo Mungu ameziweka ndani yetu. Kiasi kwamba tukikaa ndani ya neno, Tukikaa ndani ya neno tutakuwa wa ajabu. Yule mtoto aliyeona maono kutoka mbinguni, sijui nikasahau. Naomba mlete hapa. Daftari lake nimelisahau. Yule mtoto aliyeona maono kutoka mbinguni, namuomba hapa juu kama atakuwa anakumbuka hayo maneno. Aliyepelekwa mbinguni. Namuomba ainuliwe mfalme Zumaridi. Tukikaa ndani ya neno, tusiwe pembeni ya neno, tukakaa ndani ya neno, ndani ya neno, ndani ya tamko la Mungu, hakika tutatisha watumishi. Hakika tutashangaza, tutatisha tukikaa ndani ya neno, ndani ya neno la Mungu, ndani ya tamko tukakaa, tukatembelea ndani ya tamko, tutakuwa ndani ya Mungu wa Zumaridi. Hatutakuwa pembeni, tutakuwa ndani ya Mungu wa nani? Ndani ya Mungu wa Zumaridi. Utashangaa Mungu, kama Mungu anaweza akasema na mtoto kama huyu. Njoo. Mtoto mdogo kama huyu anapelekwa mbinguni, watumishi wa Baba. Alafu anayakumbuka yote ambayo ameambiwa, anarudisha ujumbe. Sasa huyu si ni Mungu? Sasa huyu anaweza katunga neno huyu? Atasimuliaje sasa kama ametunga? Mtu mwenyewe mkubwa ukiingia ukiona maono asubuhi umepoteza, unaona unakumbuka moja moja. Unakumbuka moja moja, unasikilizia, lakini yule ameamka tu moja kwa moja kwa mama yake, mama yake akaanza kumsimulia alichokiona. Tukitembea ndani ya neno, huyu ni Mungu watumishi. Tukitembea ndani ya neno, ndani, nasema tena, ndani ya neno, tusiende nje, ndani ya neno, ndani ya tamko, ndani ya neno, tutamuona Mungu uso kwa uso. Kwa sababu Mungu sasa hivi yuko duniani.
Mimi nawaambia mtashangaa. Asilimia sasa ulichokiona. Sikiliza mtoto.
Zumaridi. Nami na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi. Ilikuwa ni siku ya Jumatano. Ilikuwa ni usiku, nikasikia sauti inaniambia nataka roho yangu, na mimi nikaanza kumsihi mfalme. Na mimi nilipoanza kumsihi mfalme nikakutana na simba. Nilipokutana na simba, yule simba nikasikia sauti inaniambia nimfuate. Nilipomfuata ikanipeleka mpaka mbinguni. Nilipopeleka mpaka mbinguni, nikaangalia mkono wangu wa kulia, nikakutana na watumishi waliomaliza kazi. Nilipokutana nikaangalia mkono wangu wa kushoto, nikamkuta Miriam na Kanumba wamekaa. Nikaangalia mbele yangu, nikaangalia na nikamkuta Mungu Baba kakaa kumenani kiti cha nani, kiti cha enzi, afu kinang'aa. Akaniambia, nyie nimewapa karama zangu, kwa nini hamtaki kuziombea? Sema kuna wengine hamtaki kutulia kanisani, ila mnakaa mnatoka toka nje. Ila sasa mnakaa mnatoka toka nje. Alafu kuna wengine watoto, kuna wengine ambao mnatoka nje ila hamtaki kukaa ndani mnasikiliza. Nami akanipeleka mpaka jehanamu. Akaniambia hivi Mungu Baba akaniambia hivi, hawa hapa ambao naona, nikaona nani shimo kubwa linawaka moto. Nilipoona linawaka moto, nikaona na nani watu wako humu, akaniambia hawa hapa ni wale ambao hawakufuata sheria za hawa hapa waliomaliza kutenda kazi. Nami kila sababu akumshukuru Mfalme Zumaridi.
Baadaye ukarudishwa
Nikarudisha mpaka nilivyokuwa
kwa umbo la simba.
kwa umbo la simba.
Unaona sasa ujumbe aliopewa mtoto. Unaona? Hajasahau hata hivi. Hajasahau. Ndio maana wale alienda kuonyeshwa wale ambao waliongozwa na watumishi wa Mungu waliomaliza kazi. Umeelewa? Wale ambao sasa hawakufuata nini? Sheria kupitia Mungu. Kupitia Mungu ndani ya viongozi wale. Akapelekwa sasa, njoo waone wale ambao hawakushika sheria kupitia watumishi wangu waliomaliza kazi. Akapelekwa sasa, akakuta shimo refu, na ndivyo palipo jehanamu. Ni shimo mama. Ni shimo mama, jehanamu ndivyo palipo, hajapakosea. Shimo la kwenda chini, alafu ni moto wa hatari. Mtoto akafunguliwa jehanamu, akaona shimo, akaona moto, akasontewa. Hawa ni wale, akaambiwa kabisa na Mungu sasa kwa la simba. Hawa ni wale ambao hawakuzishika sheria zangu ndani ya watumishi waliomaliza kazi, ndio wamefika huku. Sasa hiyo sio message send. Kwa nini Zumaridi anawaambia kwamba ombeeni karama zenu? Mbona hamuombei karama zenu? Mimi tena nimesahau kitu kimoja. Mimi siangalii cha mtoto. Alisema na ninachojali mimi ni karama. Aliambiwa mtoto, alisema amesahau hiyo point, aliongea pale. Kama mimi siangalii cha mtoto, nachoangalia ni karama yangu ifanye kazi. Sasa angalia Mungu mpaka nambeba na hajasahau sasa. Amesahau kitu ambacho nikiongea hapa. Mimi nilifikia atasahau. Lakini ameongea, alimuona Kanumba na Miriam wamekaa kwenye mkono wa kushoto. Mkono wa kulia akaona watakatifu wote ambao wameshamaliza kazi. Kwa nini alionyeshwa wao wamekaa kushoto? Kwa sababu hao bado wako duniani. Wanaweza wakafanya ya kufanya huku wakaenda jehanamu. Umeona? Ndio maana akaonyeshwa wamekaa kushoto. Kanumba na Miriam akaona wamekaa kushoto. Wale ambao wamemaliza kazi watakatifu akaona mkono wako wa kulia wameshamaliza kazi yao.
Wako katika ufalme, akawaona wote, akatambulishwa. Maana ukishatoka katika mwili hivi, ukishaingia katika roho, ukishaenda mbinguni, ukifika hivi unatambulishwa na watakatifu. Wewe roho yako unatambua kwamba ni watakatifu waliomaliza kazi duniani. Hata usipoambiwa unawatambua kupitia roho yako. Umeona kitu kama hicho? Kwa nini labda hao unaona wamekaa kushoto? Hao wawili wakanuma kwa sababu bado hawajafa. Bado miili yao iko duniani. Kwa hiyo wanaweza wakakosea wakatupwa kushoto. Na ndio maana akawaona wamekaa kushoto. Bado hawajafika katika ufalme kukaa na kusifu na kuabudu. Sasa akaonyesha walioshinda, waliomaliza kazi, akaona wote wamekaa kulia. Mpaka akamwona Kanumba. Ainuliwe mfalme ZumaridiNews TV. Apewe sifa Mungu chini ya jua. Sasa una swali hapo? Mpaka mtoto mdogo Mungu anasema ndani ya katoto kana kusimamishia ujumbe, kana kuletea. Anaona kwamba ZumaridiNews anaongea sana. Ngoja niende kwa mtoto nimwambie nataka roho yako. Nifuate. Nikaseme na wewe ulete ujumbe kanisani. Amefikisha akajasahau. Japokuwa ni mafupi. Mungu amekaa mafupi kulingana na uwezo walionao. Bwana bado ni katoto. Sasa utasema kama ZumaridiNews sio Mungu. Mtoto ameenda mpaka jehanamu. Mtoto ameenda kuona watu walioungua moto na akaambiwa hawa ni wale ambao hawakufuata sheria zangu mimi Mungu kupitia watumishi wangu waliomaliza kazi. Ndio unaona wanaungua. Kwa hiyo ina maana ni message ya kanisa kwamba na wewe usipofuata anayoongea ZumaridiNews ambaye leo yuko kazini utaenda huko. Ni message yako. Sema amina mwana wa mfalme ZumaridiNews. Apewe sifa baba yetu Mungu chini ya jua. Ainuliwe baba ambaye anatupenda. Huu ni upendo mkubwa sana. Badilika. Ni upendo wa ajabu. Geuka. Mwana wa mfalme. Tunapendwa kwa kiasi cha ajabu. Usinisemeje. Upendo alionao Mungu kwetu ni upendo mkubwa tena wa ajabu. Mtoto mdogo anaenda mbinguni. Tulishazoea shetani leo watoto wadogo anawatumia. Sasa Mungu angalia leo amemtumia mtoto miaka 8. Katuletea jumbe duniani, kaenda mpaka mbinguni. Kapelekwa na Mungu ombo la simba. Kaenda kusema naye. Kwa sababu gani? Amesema naye Jumatano, maana Jumapili palikuwa na sereka hapo. Jumatano Mungu akaona ngoja nimpeleke mtoto nimpe ujumbe. Ili wajue mimi ni Mungu anayesema ndani ya ZumaridiNews. Tumekutana na Mungu katika maisha yetu. Tumekutana na Mungu. Tusimameni. Tusimameni watumishi wa Baba. Tumekutana na uso wa Mungu. Mungu sio kumuona hivi. Aliyepata neema kumuona hivi, yeye kapata neema hiyo. Sisi ambao tunapata neema hii tunamuona ZumaridiNews. ZumaridiNews ndio Mungu wetu tuliyemuona. Matendo yake hata tukumchukua mtu kumpeleka mbinguni. Kwa nini hakwenda kipindi na abudu Roma? Kwa nini leo acha apelekwe mbinguni baada ya kuja kwa ZumaridiNews na kusikiza mafundisho? Ndipo utakapojua kwamba ZumaridiNews ana Mungu ndani. Huyu mtoto ameendaje mbinguni? Kwa sababu amepata elimu ya kimungu, kapata mafundisho ya kimungu. Sema amina mwana wa mfalme ZumaridiNews. Sema amina mwana wa mfalme ZumaridiNews. Sema amina, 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 amina mwana wa mfalme ZumaridiNews. Yote haya ambayo tumejifunza hapa siku ya leo tuyafate. Tuyafate watumishi wa Baba. Tunyenyekee chini ya mkono ulio hodari. Tunyenyekee chini ya mkono ulio hodari. Tuyafate mafundisho na maelekezo. Mungu Baba ana haja na sisi. Ana haja na sisi, mfalme wa wafalme. Mfano wangapi makanisani huko wanakosea ikiwa wanashangiliwa tu. Wanakosea, kinachoangalia ni hela zao tu wapeleke madhabahuni basi. Endeleeni na uchafu wenu. Lakini leo sisi ni nani? Tunapata hata neema ya kukosea na kupigwa. Tunapata hata neema ya kukosea. Mungu anachukua mtoto anapeleka mbinguni, anatuletea ujumbe. Kwa sababu anatoa njia zetu ziko salama, anatuletea ujumbe ndani ya mtoto. Ni neema kubwa sana, nimekusonda kidole mwana mfalme ZumaridiNews. Hiyo ni neema Narudia tena, ukinishika Zumaridi, ukanishikilia, kweli ya Mungu lazima itembee ikiwa juu yako. Usiponishika ukaniona sifai, pia laana ya Mungu itatembea juu yako. Vivyo hivyo, usiponifuata na kunishika, pia laana ya Mungu itatembea juu yako. Ukinishika ukanifuata, kweli ya Mungu itatembea juu yako daima na daima, na utamuona Mungu mbele ya macho yako. Utamuona aliyekuumba, nakwambia utamuona aliyekuumba. Mimi binafsi nimemuona kwa sababu nilifuata sheria zake, nimemuona mpaka sasa hivi namuona, hata kwa matukio hayo namuona. Hata kwa kupatia karama wewe unaona maono, unaota ndoto za kimungu, nimemuona. Wewe uliyekuwa unaota ndoto za majoka, unaota ndoto za maporini, unaota ndoto za kufukuzwa, unaota ndoto mbaya mbaya, unakamata majinamizi, unanigwa, leo unigwi, unalala, unaona maono, hata tupa maono yako unayoyaona. Mimi nimemuona Mungu kupitia maono yako wewe. Nimemuona Mungu wa majeshi kupitia tu hata wewe unavyoshukiwa na roho kubwa ndani yako inaongea. Nimemuona Mungu.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768 292116, 0766 500 374, 0742 036037 au 0788 658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.